Go. Leo nakuletea dubwana ili hapa linaitwa Rico. Anaitwa Mchokocho huyu bodaboda. Leo yupo yupo tu, hana abiria wala oda. Yeye ni mnyopombe sio mlapoda. Akilewa anakuwa na akili fupi kama kisoda na ana kitovu kimechongoka kama kipalangoda. Ukimuona hivi ana makonfidensi kama soja. Kila siku za wiki ni mikiki mikiki. Mchokocho akiwa anaendelea kupukuta pikipiki huku anajiuliza zitaisha lini hizi dhiki. E Mungu, naomba nibariki. Na kama ikikupendeza naomba wachukue matrafiki wote wanafiki. Mimi si waafiki wala siwataki. Na kwanza wakiingia kwenye anga zangu na wakaanga kama samaki. Na wakula kama mifupa wala wabaki, kwa sababu kila siku natubambikia makosa barabarani. E Mungu, shusha ghadhabu yako walaani. Mchokocho alikuwa anaongea maneno haya kwa uchungu mno, na alishawahi kusema kati ya watu ambao wanawachukia hapa duniani akitoka shetani basi anafuata trafiki. Na hiyo yote ni kwa sababu hata kama pikipiki yako ipo safi namna gani, iwe na bima halali, iwe na leseni, uwe umevaa elementi, lakini ukikutana tu na trafiki lazima ukutafutie kosa lolote lile liweze kukupatia chochote kitu. Haujui kama 10,000 ambao unahitaji ndio pesa ambayo inatakiwa irudi nyumbani kwa ajili ya kutunza familia. Na ukizingatia muda huu hapa Mchokocho unataka kwenda Sumbawanga Kantalamba kwenda kubeba mkaa, maana imemshinda maisha ya daa. Hayana hata raha fulu karaa. Unashangaa mtu na pikipiki lakini unalala njaa. Wewe mtu tangia asubuhi umepakiza abiria wawili tu, na hiyo pesa kuna sehemu fulani hivi ilikuwa ameenda, basi huko matrafiki yakawa amemuomba rushwa akaamua kuwapatia. Kwa hiyo kwa sasa hana pesa yoyote ile, hana sumni wala nini. Na kitu ambacho kinampatia stress zaidi ni mke wake ambaye ni mjamzito, amelazwa katika hospitali ya Mwananyamala na pesa kwa ajili ya kulipa bili hana. Kwa hiyo anawaza vitu vingi sana. Nyumbani watoto pia wana njaa wajala. Da, maisha haya. Mara kuna jamaa anaitwa ANKO T akawa anaelekea elekeo ambao Mchokocho yupo. Alafu jamaa kila anapopiga hatua moja lazima achie ushuzi. Yaani ni full ushuzi kimba, akipiga hatua ndwae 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 ndwae. Kweli wauni sio watu wazuri hata kidogo. Inawezekana ulishampasua spika ya ushuzi. Ule msemo unaosema watajamba sana, naona ANKO T anawishi kwa vitendo. Ndwae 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 ndwae. Ni mwendo wa kupuliza tu ardhi. Ushuzi unatoka mzima mzima ukiwa na chenga chenga zake bila hata kuchujwa yani. Ni hapa ndipo Mchokocho akapata wazo la kumtumia ANKO T kama fursa. Akamshika ANKO T na kumpachika mdomo wake kwenye exhaust ya kutolea moshi. Hiyo ni kwa nguvu, apende asipende, lazima atulie. Mchokocho anafanya hivi akiwa na malengo yake haya mawili. Moja ni kumtumia ANKO T katika kujilinda dhidi ya trafiki wasimkamate, na pili ni kutokomeza uchoko hapa Tanzania. Kwa hiyo hapo operation yake ikaamua kuanza kuifanya kwa vitendo. Mchokocho akawasha pikipiki vum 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 vum. ANKO T tumboni mavi yakaanza kuchemka, yanalia toko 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 toko. Ile pikipiki inaondoka tu, mavi yakaanza kufurumia, yanamwagika tu pwa pwa pwa. Makimba akiwa anashuka tu kama vile uchumi wa Malawi. Pwa pwa. Bila breki anaanguka tu, na vile ANKO T spika zake za ushuzi ishaga chanikaga kitambo, basi mashuzi yanatoka tu kwa raha zake bila kipingamizi chochote kile. Leo matrafiki huko barabarani shughuli wanayowataoga makimba mpaka washangae, maana leo ANKO T anajambishwa mashuzi sio mchezo, kama vile amekula karanga za Diamond. Baada ya muda ANKO T akaanza kufurahia kiapa kitendo cha kumwagishwa makimba. Anamwambia dereva basi ongeza spidi kidogo ili hapa makimba niwe na yarushia mbali na yavurumishia mbali huko, yawe nasukumwa kwa nguvu kwa kasi kubwa. Ikawa ni mwendo wa mavi kuchemka na kumwagika tu. Pwa, pwa. Mara ya tokote toko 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 pwa. Kweli ANKO T ana balaa, anatoa mavi ya moto kama vile amechemshwa. Yakikurukia hapa makimba yake lazima uungue ngozi. Hii mavi yenyewe yananuka ni hatari. Sijui alikula mahindi ya kuchemshwa na togwa, alafu spring za kwenye mishipa ya fallopian ya ANKO T inaonekana bado nzima. Yaani bado zinapiga kazi hazijaisha. Maana makimba anayarushia mbali huko mita 100. Dereva anasema alafu wewe choko nilikuwa nakusaga kwa muda mrefu. Sasa leo nimekupata, shughuli unayo. Nakwambia leo choko utaacha upende usipende. Haiwezekani kila siku huko mitandaoni wewe unatudhalilisha sisi hapo wanaume na tabia zako za kijinga kijinga.
Na kipuuzi. Sasa nakwambiaje? Nitakujambisha mashuzi kimba mpaka uache uchoko. Hapa ni movement yangu mimi hapa na kalapina kwa ajili ya kuteketeza uchoko. Lakini pia nakutumia kama kinga nisikamatwe na trafiki. Na trafiki yote ile ambayo nitakutana nayo kwa barabarani leo lazima aoge mimavi. Maana wamezoea sana kula kula rushwa kijinga kijinga watu. Naenda kulipa kisasi kwa kuogesha makimba matumbo ya vimbe kama vile wana mimba. ANKO T mwenyewe kwani anajali basi? Hana hata habari. Anasema kazi kwako dereva, aibu utaona wewe. Mimi nipo tu nuunu na uchoko siachi ng'o, hata unitese vipi. Mchokocho akiwa amekasirika anasema kia Mungu walai lazima nitahakikisha umeacha uchoko wewe kijana. Na kama usipoacha basi Mungu awage mjomba wako, lakini Mungu kama sio mjomba wako, mimi naamini lazima tu utaacha katika jina la Yesu. Pepo toka, shetani wewe. Unaleta mambo ya kichokochoko kuna nchi kama Tanzania ni uungu, mbwa wewe. Alafu kumbuka mimi sio Mungu, siwezi kukuumba ila naweza kukuua. Damu maskini ANKO T anachekesha kama sio ndugu yako. Ila kama ni ndugu yako, lazima utamwonea huruma na kumwomba Mungu aweze kumuondoa katika hii hapa kadhia ambayo yuko nayo. Pande hizi hapa kuna huyo hapa trafiki ametulia zake hapa anaosubiria madereva wapite ili aubambikizie makosa aweze kupata chochote kitu, yani rushwa. Yesi kazoea kula rushwa, la atakula makimba. Mchokocho si anakuja huko na chombo, akawa anakojoa hapa mikojo ya njano kama vile anakulaga madumu. Alafu inanuka gongo ni balaa. Mara akaanza kusikia tetemeko la ardhi. Mpaka gari lake linacheza linatetemeka, ni hatari yani. Hajajua kama pikipiki ya mchokocho inakuja huko spidi moto bati, na ndio maana mpaka imetokea hiyo hapo tetemeko ya ardhi. Akiwa anajiuliza iki hapa ni kitu gani, pikipiki ya mchokocho ikapita fyu, mimavi ikamwagika pwa, na zile chenga chenga za mavi zikamrukia trafiki mdomoni. Trafiki ikiwa imekasirika akachukua vile pale vidobwasha vya kutelezea kwenye barafu na kuanza kumfukuzia mchokocho. Yaani ana hasira, ni hatari. Anasema akimkamata ndipo atajua ni kwa nini James Delicious anajiita mtamu na wakati ni mwanaume. Trafiki badala ya kupata rushwa leo kaambulia kurushiwa mikimba tu. Yupo spidi anawafukuzia, kuna mchokocho bampa tu bampa. Ni lazima hakikishe ameweka nguvuni na kuwapatia adhabu moja kali kwa kutokea. ANKO T kama kaida yake anaendelea tu kushusha vitu. Pwa, pwa, pwa. Kwa sisi hapo watu ambao tuna akili timamu tunasema kuwa na mtoto kama ANKO T ni hasara kwa jamii. Maana haiwezekani mtoto akawa mpuuzi kiasi hiki. Yaani anakubali wauni wa mchane spiki ya ushuzi. Ah, jamani mwe. Angekuwa Dubai hapa angesema you better watch your back. Wewe, Boom. Toko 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 pwa yanamwagika. Toko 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 pwa yanamwagika. Makimba yanatokota yanamwagika, yanatokota yanamwagika pwa. Na kuambia barabara itamaniki wala kupitika, imetamalaki makimba matupu. Hata gari yenyewe ikipita lazima iteleze ipate ajali. Mimi nikiwa kama Mtanzania wa Kongo, raia wa Malawi, na washaurini wa Tanzania muombeni sana Mungu aweze kuwasaidia, maana wapo watoto siku hizo wamezidi kuukalia. Yaani kila siku wanazidi kuongezeka wapa machokoleti. Kati ya kitu ambacho ANKO T amebarikiwa ni kuwa na ghala ya mavi ya kutosha kama vile chemba za kuzimu. Maana tangia ameanza kushusha hapa mikimba yake ni sala 4, lakini bado tuendelea kushusha vitu vile vile katika kiwango kile kile katika ustadi ule ule. Hajapungukiwa hata kidogo. Ni hapa tu pwa inamwagika mikimba. Pwa. Mchuano mkali kati ya trafiki na mchokocho bado unaendelea kama kaida. Wamefika mpaka mjini na watu wanaendelea na biashara zao. Wengine wapo wameweka sahani wanasubiria wapakuliwe menyu. Mara kuna mchokocho wakapita na mimavi kaangukia kwenye sahani. Kuna haka hapa kajamaa katikati ni karoni balaa. Kakesi labda hii hapa ambayo imeangukia hapa ni chokoleti. Kakaanza kuifakamia fasta fasta kakala yote. Inawezekanaje kimba la ANKO T likawa tamu? Au kwa sababu lina rangi fulani hivi ya chokoleti? Hapana. Hiki kidubwana ambacho anakiendesha trafiki kinakimbia hicho. Yaani imebaki kidogo tu mchokocho akutwe. Hey, hii ni hatari. Katika hali isiyo ya kawaida, ANKO T badala ya kulalamika kuhusiana na maumivu eti akaanza kusema we kanka, hebu ongeza spidi basi mwanzoni nipate mautamu. Hey, ANKO T wewe kweli umekubuka kwenye tasnia wewe. Kujambisha mishuzi yote lakini bado nataka spidi iongezeke. Ah, sijawahi kuona mimi.
Hii ni balaa. You better watch your back.
Lakini kila kitu katika maisha kina mwanzo na mwisho wake. Naamini tu huyu hapa kuna jambo lazima litamkuta ambalo linaweza likamfanya aweze kuacha kabisa uwapo upumbavu na uchoko ambao anaofanya. Tuendelee kutazama ili hapa bwana letu ambalo linaitwa Rico ili tuweze kujua hatima ya ANKO T ni nini. Je, ataacha uchoko?
Ama ataendelea kama kawaida kama ambavyo anajinadi? Kuna mijitu ipo vizuri kwenye sekta zao ni hatari. Yaani pale ambapo unahisi labda unawapatia shida, kumbe unakuwa unawapatia raha. Sasa hiyo mateso yote yale ANKO T bado linafurahi tu. Huyo trafiki katika maisha yake aje kusahau hapa siku ya leo. Maana kapitia shida nyingi, kapitia tashwishi nyingi. Kama ingekuwa mtu mwingine angekuwa ameshakata tamaa kitambo, lakini yeye bado yuko vizuri, japo yamemkuta mengi. Anakoga mikimba lakini hakomi, na inakuja mingi tena nyomi, yenye mchanganyiko na gongo pia balimi. Bwana trafiki baada ya kuona anarushiwa chembe chembe nyingi za mavi mdomoni, akaamua kuchenji gia angani, akaviunganisha hivi hapa vidubwana na kuwa kimoja, ili akishuka chini basi aweze kupata balance katika kukimbia. Kwa hiyo trafiki baada ya kushuka chini, spidi ambayo ilitoka nayo hiyo ni balaa. Hii ni zaidi hata spidi ya mwanga. Piu! Ni mwendo wa kutereza tu kwenye hapa makimba. Na ndio maana aliamua kuchukua hiki hapa kinani, kwa sababu kama angechukua gari isingekuwa na uwezo wa kuweza kupita, lazima tu ingetereza na kupata ajali. Na ndio maana nakatumia kamba akamteleza kutelezea ili aweze kuteleza kiulaini. Mchokocho naye akaamua kufanya manuva, akakanyaga spidi mpaka mwisho. Wakati huo ANKO T naye mishipa ya falopia imelegea chakali, na hapa ni kutokana na spidi kali ya pikipiki ambayo inaenda nayo. Kwa hiyo zile pepu za kutolea makimba zikawa zimeachama, yani zimenyong'onyea kama vile zina mawazo, zimetepeta tepe. Si tayari shakataga utepe, amekuwa mlemavu kiwete, nani amtetee? Ni lazima ateketee, japo ni mwanaume lazima itike be, na lazima jishushie kimba ikiaje. Kutokana na mishipa ya falopia kulegea katika nyashi ya ANKO T, basi hata makimba yakaanza kutoka makubwa makubwa. Ile trafiki ikiwa imechama mdomo, fungu la mavi likaangukia mdomoni chubwi, akalitafuna bila kupenda. Hap, hap. Anataka kulitapika lakini litoke. Hapa kitaalamu inaitwa ukiamua kula mavi basi usiogope nzi kutoa mdomoni. Hivi kati ya wachawi 10 bora hapa Tanzania, huyo hapa Mchokocho atakosa kweli kwenye top 5? Maana umafi ambao kamfanyia ANKO T hauelezeki hata kidogo. Anatumia njia ngumu sana kuweza kuwakomesha na kuwatokomeza machoko. Mara kivali cha kubalansia makimba kwenye nyashi ya ANKO T kikawa kimefumuka, yani kimejitoa. Kwa maneno rahisi naweza nikasema kimechomoka. Wacha makimba yaanze kutoka makubwa makubwa mazima mazima. Kitu kinatoka vile vile bila hata kuchujwa. Makimba yanatoka makubwa kama vile vichwa vya watoto. Na wewe ambao unatazama hii hapa katuni huko katika harakati za kuingia kwenye uchogo, shughuli utaipata kama hii ambayo imempata mwenzako huyo hapa ANKO T. Sasa ula uko thubutu, tulia hivyo hivyo. Kuna hili hapa kimba limetoka kubwa hilo. Hata jini lenyewe haliwezi likashusha kimba kubwa kiasi hiki hapa. Jini lenyewe likifika hapa likaona ili hapa kimba, lazima kwanza lishangae liseme hapana jamani, sisi ni majini lakini hatufanyi ukatili kama huu. Lakini ANKO T ameweza kweli, kabarikiwa kuliko mashetani wote. Na moja kwa moja kimba hili hapa likatoa mdomoni kwa trafiki na kumrudisha papo kwa papo. Unafanya mchezo nini wewe? Kimba lenyewe lina uzito kama tani 10 hivi. Kutokana na ile pale valve ya kubalansia makimba kuchomoka kwenye nyashi ya ANKO T, ANKO T aliteseka, alipata maumivu makali mno, mpaka mwenyewe akaamua kusalenda na kusema kwamba kuanzia sasa hataki tena kuwa choko, amebadilika na hata kuja tena kurudia. Kwa sasa ANKO T ni mtu safi, alibadilika kabisa na kuamua kuwa mwanakwaya wa kigango cha Mtakatifu Mama Josi Mashariki. Na wapo ndio mwisho kabisa wa dubana letu ili hapa chao.